Katika maisha kuna aina za watu ambao hawezi akakutia moyo, yeye kazi yake ni kukuvunja tu moyo. Ukisoma kwenye Biblia Nehemia ukianzia ile sura ya pili, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sanbalati na mwingine alikuwa anaitwa Tobia. Hawa watu walikuwa ni wavunja moyo, walianza kumvunja moyo Nehemia wakati anaenda kujenga ule ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomoka. Hebu ngoja tusome Nehemia sura ya pili mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi walihuzunishwa sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Umeona maana yake huyu ni Sanbalati na Tobia na mwenzake, walikuwa kama watatu. Kwa kazi yao, maana yake walikuwa wakimuona mtu wanahuzunika kwenye moyo, wanaumia mioyo. Kwa wao hawajui mtu kumtia moyo. Kwa kuna makundi ya watu wa namna hiyo. Kwa kile ambacho unakifanya kwao kitaonekana hakifai, cha kipumbavu. Kwa kazi yao wao ni kukuvunja tu moyo. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Chochote unachokifanya usikate tamaa, usivunjike moyo, usitake wewe kila unachokifanya kila mtu akifurahie. Mungu amekuumba tofauti na mwenzako. Watu tunatofautiana, tunatofautiana. Amen. Hebu ngoja tuendelee. Ukisoma pia hiyo hiyo Nehemia sura ya 4 mstari wa 3, neno la Mungu linasema ya kwamba, linasema hivi, ule mstari wa 3 ile sura ya 4, neno la Mungu linasema, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angebomoa ukuta wao kwa mawe. So unaweza kuona manake kile ambacho walikuwa wanakifanya cha kujenga ukuta, wao walikiona cha kipuuzi. Pengine ile kazi ulionayo wewe inakulisha, wewe inakuvisha, wewe inakusomesha watoto, inakufanya ulale uamke, lakini wao wanaona ni cha kijinga. Usikate tamaa. Yaani hiyo ni roho inaitwa roho ya Tobia, roho ya Sanbalati, ya kuvunja watu moyo. Ngoja tuendelee kuangalia. Ukisoma pia hiyo hiyo 6 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Unaona sasa, kazi ya shetani ni kuajiri watu. Anakuja kwako, ana sura, pengine anaweza kuwa na sura kabisa ya mtu mwema, anakushauri, lakini ule ushauri ukawa sio mzuri, kwa unakuwa kuvunja moyo. Kwa Sanbalati na Tobia waliajiri manabii kwa lengo la kwenda kukatisha tamaa, kwa lengo la kwenda kuvunja moyo. Kwa usikubali kuvunjwa moyo, usikubali kukatishwa tamaa. Wewe simama kupitia hicho hicho unachokifanya, Mungu atakutukuza. Amen. Ukisoma pia katika kile kitabu cha hiyo hiyo Nehemia ile 4:14 6:14 nasema, sikiliza: uwakumbuke e Mungu wangu Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya.
Maana yake huyu anawaombea mema. Wewe jukumu lako unapaswa kufanya nini? Usiwachukie, usiwakasirikie, wala usiwe wadui nao. Wewe waombee mbele za Mungu. Amen. Kwa wewe waombee mbele za Mungu, wala usiwe adui nao. Waombee mbele za Mungu. Kwa unamuona huyu alivyoombea mbele za Mungu. Ule mstari wa 19 unasema, tena waliyanena mema yake mbele yangu, nayo maneno yangu humwambia yeye Tobia, naye akaniletea mimi nyaraka za kuniogopesha, za kuniogofya. Unaweza kuona maana yake nyaraka za kumvunja moyo. Baba, mama, kijana unayepambana kokote uliko, unayepambana maadamu kwa haki, usikubali kuvunjwa moyo, wala shetani asikuvunje moyo. Kuna mtu mmoja akaimba nyimbo nzuri sana, inasema, wana unapoonyesha mafanikio watakuvunja moyo. Unaona eh? Ehe. Maana yake usikubali kuvunjika moyo, usikubali kukata tamaa. Nami nakuombea Mungu awe pamoja na wewe. Ninaomba mkono wa Bwana uwe juu yako kwa kile unachokifanya. Usikubali unapopita pagumu kwenye changamoto, usikubali kuinamisha moyo wako, usikubali moyo wako umwage machozi, usikubali moyo wako ulaluliwe, usikubali moyo wako umwage damu, usikubali uchungu na huzuni, usikubali sauti za ibilisi zinazonena ndani yako. Mtazame Kristo, mwangalie Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, aliyebeba huzuni na uchungu kwa ajili yako, aliyelaluliwa moyo wake kwa ajili yako, aliyevunjika tamaa kwa ajili yako, mpaka akasema, Baba, tazama usiniache. Mpaka akasema, Baba, uniondolee kikombe hiki. Maana yake ili wewe usikate tamaa. Alijaribiwa ili aweze kuwasaidia wanaojaribiwa, miongoni mwao ni wewe. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Mkono wa Bwana uwe juu yako daima. Amen. Apostle na mwalimu wa neno la Mungu Jeremiah Joseph Mwanundushi. Usisahau pia kulike. Amen. Ubarikiwe na kusubscribe. Mungu akubariki. Amani kwako.